Swala la kwanza ambalo limeulizwa, nisingependa kujikita kuongelea imani za watu wengine, kwa sababu imani pia ni kitu binafsi sana.
Ndio.
It's a personal experience ya kila mmoja na kile ambacho anakitambua. Lakini sasa nini wajibu na jukumu letu sisi ambalo ni Kanisa Katoliki? Nadhani kupitia majukwaa kama haya ni kuendelea kutoa elimu, elimu ya dini ya Katoliki. Imani imejikita kwenye nini? Wanasema imani bila matendo ni mfu. Kwa hiyo vijana lazima watambue kwamba hata Mungu ametuwezesha kuweza kufanya haya mambo na kuweka bidii ya kazi, ya kujitafuta na maisha na kadhalika. Na sisi ni waumini wa kuwa hakuna jambo ambalo ni rahisi. Na ukiona jambo limekuwa rahisi, pengine sio jambo la kudumu. Sasa kama Mesaya wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, ilimchukua miaka 30 mpaka 31 mpaka sasa pale Mungu mwenyewe alipoona ndio yuko tayari kubeba msalaba kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo lazima tu appreciate kwenye jambo lolote kuna process. Na ni kitu ambacho ninawaambia, unajua bahati nzuri nimetumika kwenye maeneo ya pwani kutumikia.
Ndio.
Na kwenye maeneo yale unakuta kwamba mzazi anamwambia kijana wake usiende shule, nenda chukua bodaboda ili leti lady fanya shughuli ambayo leo itakuingizia kipato cha leo. Lakini hatuamini katika kuwekeza. Kuwekeza ili kesho yetu iwe kubwa zaidi, bora zaidi na wenye maarifa zaidi na taarifa kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ningependa kwanza kulisihi kanisa kwamba kutokana na nyakati ambazo tunazo, ni muhimu sasa tukawashika vijana. Tukawashika vijana vizuri zaidi, wakaelewa elimu hii ya dini na imani ambayo inasimamiwa na Kanisa Katoliki, ambayo ni imani ya kudumu. Sio imani ya kumtafuta Mungu ama Yesu ukiwa na shida. Yaani lazima uishi Ukristo wako. Ukiishi Ukristo wako kila siku utakuwa unaona miujiza, kwa sababu uko ndani ya Kristo na Kristo hawezi kukufanya usisikie raha ndani ya Mungu. Lakini kuna umuhimu wa kuwasaidia vijana kuelewa kwamba maisha sio ya haraka wala sio mepesi kama tunavyoyadhania. Na nadhani ni wajibu wetu kuendelea kulisisitiza hilo na kulisisitiza kwa kutoa elimu, lakini pia kuwasikiliza wao wana changamoto zipi na kuwasaidia kuwajenga zaidi kiroho, ili wakikaa vizuri kiroho, na ninaamini wataweza kupata amani na faraja ambayo itawasaidia kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo nimesema hili kwa sababu kadri dunia inavyobadilika pia imani zinabadilika na jinsi ambavyo watu wanatazama imani kunabadilika. Kwa hiyo kanisa tuna wajibu wa kuona jinsi gani tunaweza kwa kubakisha ile misingi, lakini tusiwapoteze wale vijana ambao lazima tuwashike na waelewe imani, waishi imani, lakini pia imani ile iwasaidie kwenye maisha yao ya kila siku.
Yeah.
Kwenye swali la pili, ni ukweli kwamba wanasema experience is the best teacher, eh?
Yeah, ndio.
Ingawaje mamangu alikuwa ananiambia ni bora uexperience mambo kupitia watu wengine lakini sio kupitia wewe. Yaani kuna mambo yale ambayo jifunze kwa wenzako.
Eh,
Ukiona wanasema ukiona mwenzako amenyolewa tia maji. Yaani jifunze kwa mwenzako ili na wewe usiweze kurudia makosa yale yale.
tia maji.
Kwa hiyo maisha kidogo yana mambo mengi na tunapitia mapito mengi, lakini kikubwa ambacho nataka ni share na wao ni msingi. Watu wanaona Tanzania ina amani, lakini hii amani imetengenezwa, kuna misingi yake. Kanisa lipo, lakini kanisa Katoliki liko linadumu mpaka leo kwa sababu kuna misingi yake, ambayo misingi yake hiyo inasaidia hii nyumba hata ikitaka upepo ukipiga bado inabaki imara. Kwa hiyo msingi wa awali ni nguzo ambayo ni familia, ambao kwenye familia kuna jamii, ambao ile jamii sasa kuna viongozi wa dini na watu wote hao ambao wanatusaidia kujua kwamba tuna mwelekeo, watoto wetu tuwajenge kwenye msingi upo utakaowasaidia kujitambua na kujielewa. Hata kipitia kwenye mapito mangapi watarudi Pale kwenye msingi, kwamba msingi wetu lakini unasema nini. Kwa hiyo kitu ambacho nina hamu sana kushare na vijana wenzangu hususan mabinti ni kujikita kwenye msingi. Msingi wa maisha yetu ni nini? Tumeletwa duniani kufanya nini? Alama ambayo tunatakiwa kuiacha ni ipi? Sasa ukitambua hilo, yaje mawimbi ya kiasi gani, misukosuko ipi, changamoto zipi, ukirudi kwenye essence yako wewe kama binadamu, kama binti ni ipi ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia, itakusaidia kuwa na uimara. Kuwa na uimara na kujitambua. Lakini kuna masuala mengine ambayo ni ya kimfumo, na ndio maana mimi ninashukuru sana serikali kwa kuendelea kuwaamini vijana na hususan vijana wa kike, kwa sababu tukiingia sasa kwenye vyombo vya maamuzi, tuna uwezo wa kuvunja miiko na taratibu ambazo tunajua zilikuwa haziwasaidii mabinti kusonga mbele. Na hiyo ndo maana ya kuwa na representation ya watu mbalimbali kwenye jamii, kwenye meza za maamuzi. Sasa sisi hapa lazima niangalie masuala ambayo tunajadili kwa lenzi ya binti, kwamba mimi nilikotoka ni wapi. Hawa mabinti ili waweze kufanikiwa pengine zaidi, wasipitie misukosuko mingi kama nilivyopitia mimi, pengine nilikopitia mimi wao waanzie hapo waende mbele zaidi. Kwa hiyo tuna nafasi ya kupokea kwa kuona zile changamoto na kutengeneza sasa kama ni sera, kanuni ambazo zitawasaidia mabinti kuweza kusonga mbele zaidi. Na kwenye hili itatoa mfano. Kwa mfano sisi tunakaa kwenye jumuiya, ili binti aweze kuingia kwenye vyombo vya maamuzi, vyombo vya dola vya maamuzi kama ni bunge ama serikali za mtaa na kadhalika, ni lazima kwa mfano awe na chama. Sasa sisi tunatengeneza mazingira gani ili wale waingie bila rushwa, lakini waingie bila vikwazo. Sasa as long as sisi mabinti wenzao tuko pale, ni lazima tuwatengeneze mazingira. Kwa hiyo mimi nataka tena pia kuwapa confidence kwamba as long as tunaye rais ambaye ni mwanamke, ambaye ana wasaidizi wake ambao pia ni vijana wenzao, wanawake, tutakuwa pale, tutaangalia maslahi yao mapana. Kwa hiyo wawe na confidence katika aidha kugombea, lakini wawe na confidence ya kutu approach na kusema changamoto zao za kufanikishwa kiuchumi. Tunapata mabinti wengi sasa hivi wanaanzisha biashara, wanaanzisha miradi mbalimbali. Sasa pengine wanahitaji ile miradi wa scale up. Kama wanauza 10, kesho wauze 100. Sasa wawe na confidence kwamba sisi ndio daraja lao, sisi ndio kimbilio lao la kuwasikiliza na kushirikiana katika kutatua changamoto zao mbalimbali. Kwa hiyo sisi hatutakuwa ukuta. Hilo ni la msingi wajue. Maanake huko nyuma unasikia ukikaa unataka uwe peke yako. Wewe umefanikiwa ubaki peke yako. Sisi tutakuwa daraja. Na sio daraja tu, pengine hatutasubiri wavuke hilo daraja, sisi tutawafuata. Na ndio maana hata mimi nilipopata huu mwaliko ilikuwa kwangu ni heshima, lakini zaidi ilikuwa ni fursa sasa ya kuwafuata vijana huko waliko, kuona shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya, kama wana issues kuzipokea, lakini above all kuwajengea confidence kwamba nchi ni ya kwao, serikali ni ya kwao, sisi viongozi ni wa kwao. Na safari ya maisha ina mambo mengi, lakini tukiwa tuna msingi thabiti, tukiwa tumelelewa kwenye maadili ambayo yanatusaidia, ujana na mambo mengi, lakini hatutosahau pale tulipotoka, tutarudi pale. Lakini ukija kwenye hii mifumo mingine ambayo ni ya kiutawala, sisi tutahakikisha tunakaa pale kwa ajili ya kuwasemea, kuwasikiliza na kuendelea kuwapa confidence kwamba tutaweka mazingira wezeshi pia wao kuweza kusonga mbele. Kama tulipitia sisi changamoto miaka 20, wao basi tunawapunguzia zile changamoto zile miaka miwili mitatu. Baba, nadhani
Ya, umeongea vizuri, labda mi kidogo tu cha kuongelea. Kimsingi na sisi ndiyo kazi yetu kubwa. Ukiangalia mwanadamu ili aweze kukua katika ujumla wake, au kwa Kiingereza wanasema integral development, atahitaji kitu cha kidini, atahitaji kitu cha kisiasa huko, atahitaji kitu cha kimwili na kadhalika na kadhalika. Kwa ndio maana sisi tunapofanya shughuli kama hii ya vijana tunayoifanya sasa hivi na shughuli nyingine za kuhubiri dini, Tukawaandaa watu wakawa vizuri, hao ndio wanakuja kuwa raia wema ambao na nyinyi sasa viongozi wetu wa serikali, vyama mbalimbali, labda vya siasa, basi ndio mnafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo na vijana ni watu muhimu, ni kikundi ambacho ni muhimu sana, kwa sababu ni kikundi ambacho kwanza kina nguvu za mwili, lakini kikundi ambacho vile vile kina ndoto. Kwa kijana na mtu kijana anakuwa na ndoto kwa sababu umri wake unamtosha, bado wa mdogo, lakini ana ndoto. Unaona sasa ndoto zake hizo zisipotekelezwa basi itakuwa shida. Mwingine anaweza akakata tamaa na kadhalika, lakini vile vile ndoto zile zinaweza zisitekelezwe vizuri pia. Unaona, mtu akataka njia mkato, kama alivyouliza swali huyo mmojawapo wa waandishi wenu mwanahabari, akatumia njia za mkato kwamba labda mimi nitajiunga na dini fulani au niombewe kesho nipate utajiri na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi kuwa makini sisi kama viongozi wa dini kuwaeleza vijana. Mimi nadhani tusitegemee miujiza, tusitegemee miujiza. Mungu yupo, ni wazi anafanya miujiza na anaendelea kufanya miujiza, lakini hebu tufanye kazi. Kama ni kijana soma, kama ni kufanya biashara fanya biashara, kama ni sijui unalima lima. Kazi yote unayoifanya ifanye kwa uaminifu mkubwa sana, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Na tunafarijika tunapokuona wewe kama kijana utakavyoongea na vijana. Hata sasa hivi wanaokuangalia kwenye vyombo vya habari wanakuona ni kijana mwenzao umefanikiwa hivi, kumbe wanaona kwamba inawezekana. Kwa hiyo natumaini vijana watakufurahia, sisi wenyewe tunakufurahia hapa, na tunaendelea kukaribisha vijana wetu waweze kupata kitu na wenyewe waweze kuendelea vizuri katika maisha yao.